Every life and every wrong.
Na huku wamiliki wa biashara wakiendelea kukadiria hasara kubwa kutokana na uporaji uliofanyika siku ya maandamano ya Saba Saba, Kamishna wa kaunti ya Nyeri Ronald Mwiwawi ametangaza kuwa takriban watu 41 wamekamatwa wakiwemo wanafunzi wa vyuo kwa kudaiwa kushiriki kwenye uporaji wa biashara mbalimbali. Aidha, raia 6 na maafisa 6 walipata majeraha wakati wa makabiliano ya Jumatatu, ila wote walitibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Vilevile amekashifu vikali vitendo vya uhuni vilivyoshuhudiwa, akitoa wito kwa vijana kuzingatia sheria na katiba kila wanapotaka kusikizwa na serikali.
I want to join them in the bitter feeling they have, the pain they are suffering from. And I wish those who are injured, I wish them quick recovery. And for the businessmen who suffered losses, I want them to know that we share the feeling that they have, the pain that they have, and we hope God will redeem them so that they can be restored back to their original position. And I thank God that we didn't have any fatality. Even the number of injuries were less compared to the ones of 25th of June. But this time round, we had 6 civilians who suffered some injuries, and they were taken to our hospital facilities. They were treated and discharged. We also had some 6 police officers who were also injured. They were treated and discharged.
Naam, tukisalia kwenye hayo, baraza la waziri